Wana ATAPE kutoka Lake Tanganyika, tukiwa ndani ya basi ya Lucholo. Hapa tuko katika mbuga inayounganisha
Hifadhi porini.
mbuga ya Katavi, na barabara ndio kama hivyo unaweza kushuhudia, gari hili limeshaziba barabara, na hapa tunaomba Mungu ili aweze kufungua njia tayari kwa ajili ya kufika katika mikutano ya kutafakari namna ya kuboresha uchumi. Hapa nakutana na mwenyekiti wa ATAPE wa LTF. Aise, mnaelekea wapi?
Tunaelekea Mwanza.
Mwanza kuna nini mzee?
Mwanza kuna mkutano wa retreat ya wanaATAPE.
ATAPE ni nini? Labda mpenzi mtazamaji angependa kuelewa.
ATAPE ni umoja na muungano wa wanataaluma na wajasiriamali wa kanisa la Adventista wa Sabato.
Aha, kwa jina unaitwa nani? Mwenyekiti wa ATAPE wa Lake Tanganyika Field.
Naitwa Edward Andrew Gabriel Lubigili.
Nini kimetokea? Mbona kama vile mmekaa chini tu hapa?
Gari limepata ajali njiani, hivyo tumeshindwa kupita katika njia hii kwa ajili ya kuendelea na safari.
Aha, kwa hiyo unafikiri sasa hapa ndio safari inaishia hapa, au unaamini kwamba kuna uwezekano wa lolote kutokea na tukaendelea na safari?
Tumekaa hapa kwa ajili ya kuna matumaini, tunafikiria namna ya kulikwamua gari hili liweze kufungua njia, hatimaye tuendelee na safari.
Kutoka Lake Tanganyika mko watu wangapi mnaoelekea katika mikutano ya wanataaluma na wajasiriamali ya taifa la Tanzania?
Jumla tupo watu 13, watatu tayari wameshatangulia mbele. Katika gari hili tuko jumla watu 10.
Watu 10.
Ndio.
Kwa hiyo jumla utakuwa na watu 13.
13.
Aha. Nini hasa ulifanya mpaka umepata watu wote hao?
Ni jitihada mbalimbali za kuwasiliana nao na kuelekeza umuhimu wa kuhudhuria katika mikutano hii ili tukapate uzoefu mpya katika chama hiki cha ATAPE.
Basi mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hapa bado tuko barabarani tunaelekea katika mikutano ya wanataaluma na wajasiriamali ambao wanashughulika namna ya kutumia fedha zao kwa ajili ya kunyanyua uchumi wa taifa. Hapa nakutana na kiongozi mwingine. Kiongozi unaitwa nani?
Jina langu naitwa Joshua Mwangi.
Ni nani katika chama cha ATAPE katika Lake Tanganyika?
Mi nashughulikia niko katika kitengo cha uwekezaji.
Uwekezaji.
Ya uwekezaji
Kwa sasa unaenda kukutana na wengine wa Tanzania nzima.
ndiyo maana yake.
Unategemea nini kupata huko Mwanza?
Kwa kweli nategemea kupata mambo mengi kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza wangu mi kuhudhuria mikutano kama hii, lakini nikifika kule najua kwamba nitapata vitu vingi ambavyo vitanisaidia kuweza kuhamasisha watu wengine pia katika swala zima la uwekezaji.
Jimbo la Lake Tanganyika lina watu takribani 25,000 na katika safari hii mko 13.
Ndio, ndio.
Unafikiri kwenda Mwanza kutakuwa na chachu gani ya kuongeza wanachama walio hai wanaohudhuria mikutano makini ya kunyanyua uchumi?
Kitu kizuri chochote kinaanza na watu wachache, na tunadhani kwamba hawa 13 tunaokwenda sasa itakuwa ndio chachu sasa, kwa sababu tutapata maarifa, lakini pia tutapata zana za kuweza kufanya ni kuwahamasisha watu wengine. Kwa hiyo jambo kama hili si lazima lianze na watu wengi, tunaanza watu wachache, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukalipanua likawa kubwa tu.
Asante sana Mwangi. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa, tutakuwa tunakwambia hatua kwa hatua mambo yanayoendelea tunapokuwa katika mikutano inayohamasisha watu kuwainua kiuchumi na kitaaluma. Basi endelea kuombea safari hii, endelea kuombea mikakati ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla la Tanzania.